Familia 15 katika kijiji cha Korongoi eneo la Kapcherop, Marakwet Magharibi zimesalia bila makao baada ya nyumba zao kuteketezwa kwa madai ya ushirikina. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka alizuru eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ndiyo masaibu yaliyozifika familia 15 baada ya nyumba zao kuteketezwa kwa madai ya ushirikina.
Sina kitu ya kukula, walichoma vitu vyote, hata mavipande ya watoto, macertificate ya watoto, hata pesa mingi zilichomeka, karibu 200,000 hapa ilichomeka.
Kilichoanza kama mzozo baina ya wanafunzi wawili shuleni baada ya mmoja wao kurarua kitabu cha mwenzake kilisababisha uhasama huo kutanda hadi kijijini na kusababisha madhara haya.
Kuna mtoto mwenye alifanya makosa kwa shule, ndiyo mambo ikakuja kwa community. Sasa vile ilikuja kwa community ikashia kwa ndugu yetu mwingine huko juu. Sasa wakasema kwamba sisi huyo kijana huyo mwingine wakasema yeye ni mrokaji. Sasa kama sisi wengine hatujui kitu chochote, wakasema kwamba vitu vyote tunaambukisha sisi wote kwa sababu mlikataa ndugu yenu ni mrokaji.
Jirani aliyejaribu kuulizia chanzo cha kuteketezwa kwa nyumba hizo alijipata matatani.
Kuona watu wako wanapiga manyumba ya watu, nikakimbia nikafika huko nikaambia watu, mbona mnaharibu vitu ya watu? Wakaniambia umeongeaje? Mbona unaongea mbaya? Wakaanza kunifuata, wakafika wakaanza kuwasha jikoni moto na store.
Harrison Kibet alishindwa kujizuia baada ya kukosa wazazi wake aliporejea nyumbani kutoka msituni alikokuwa amejificha.
Tafuta wazazi yangu nafika kwako sijui wapi.
Na moja baada ya nyingine nyumba hizo ziliteketezwa huku zingine zikibomolewa. Ni baadhi tu ya nyumba zilizochomeka katika eneo la Korongoi, Marakwet Magharibi, na walioathirika sasa wanataka serikali kufanya uchunguzi wa kina ili waweze kupata haki.
Ninayo watoto wenye wanafanya KCPE na KCSE na tuko msituni. Serikali mtusaidie kweli, kwa uchungu wenye tunaye ni ngumu, tunalala msituni, hatuna chakula, hatuna chochote.
Uchunguzi unaendelea kwa sasa, kesi iko na polisi na uchunguzi unaendelea, lakini ni jambo ambalo ni la kusikitisha sana katika karne hii, watu kuchomeana manyumba kwa kisingizio ya kwamba wewe ni mchawi. Pia ningeomba wananchi wote wasichukue sheria mkononi.
Gabriel Kudaka, NTV.